Ah, huyo mama mmuuza huyu miogo leo kaiweka nini? Mbona mitamu namna hii? Miogo leo kunoga ka. Hivi nifanyie haraka nile miogo hii nikaendelee kupiga mzigo, maana tena Waswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Hivi nifanyie haraka nimeze vipande vyangu vya miogo niondoke zangu mie. Ah. Ai, ah, hey, hey. Yaani naona kama niongeze, naona kama kunoga kweli leo. Miogo hii haijanitosha mie, naongeza mie.
Ah, kunoga. Eh, eh. Eh. Ah, oh, we mzungu. Mzungu. The cassava is standing at the kolomelo. Water please, water. Water, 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 cassava.
Utakufa bure kaka yangu, Kiingereza sio lazima, sema tu, shida yako nini?
Ah, unaongea kibongo? Ah, basi maji, maji, nataka maji, miogo imenikaba.
Ni sawa, chukua, nikupe mdomoni, jamani.
Ndiyo, ndiyo. Umuogo ulivyonikaba jamani, naona kama leo umenipa zari la mentali kupewa maji mdomoni na mzungu. Naona kama vile nakaribia kuokota dodo chini ya mwarobaini. Nipe maji mdomoni basi. Ah, ah, nipige hivyo hivyo mdomoni nipate raha duniani.
Bwana nchizi wangu eh. Ah, yaani kuna wakati saa ingine naonaga kama Mungu angekuwa anaonekana ningefanya kumpa heshima kidogo.
Ehe, mwanangu niambie. Imekuwaje kwani unasema hivyo? Nataka nikupe mchongo mwanangu. Jana majira ya saa 7 hivi nilikuwa kule kwa mama ntilie pale pale ninapokulaga siku zote. Ah, mara kidogo pale nakaa mwenyewe napiga vitu vyangu, si akaja mtoto wa kizungu. Mtoto wa kizungu kakaa karibu yangu. Ah, nikasema hapa hii ngoma ingoja sasa hivi nifanye mambo kidogo. Si nikaingiza utundu wangu mwanangu. Mara kidogo nakula nakula, nikafanya kama muogo umenikaba, au sio bwana? Maana hapa nilikuwa nafikiria huyu nimuongeleshe vipi, lugha yenyewe haipandi. Umeona bwana? Ah, nikaskuti nikaskuti. Ah, mtoto wa kizungu yuko bize tu anakula vitu vyake pale. Mimi nikaanza kupiga kelele, oh, muogo umenikaba, muogo umenikaba. Lakini hapa naongea kizungu, jua nilikuwa natema lugha mwanangu, nimetema lugha. Hey, unajua wewe hapa unajua muogo unaitwa vipi kwa Kiingereza wewe unajua? Ah, usianze kuleta michongo hiyo sasa mwanangu. Mi nitajua vipi ndugu yangu? Mi hata darasa la pili lenyewe tu nilikuwa sijafika ndugu yangu. Kwani muogo unaitwa vipi kwa kizungu hiyo? Ah, muogo unaitwa cassava.
Sasa mwanangu, ngoja sasa nikuendelezee ule ubuyu nikwambie sasa ilivyokuwa.
Kwa hiyo pale mimi nikaanza kuukabwa nakwambia, yule mtoto wa kizungu si akaanza kunionea huruma, kaanza kunionea huruma nakwambia, akawa anataka kunipa maji, lakini sasa cha ajabu naona mtoto anaongea kibongo. Ah, kaniambia bwana mdogo wangu utakufa,
utakufa, kwani shida yako nini? Ah, kuona hivyo anaongea kibongo,
nikafurahi nakwambia, nikasema yes, hapa itakuwa kazi rahisi hapa kwa kufanya mambo. Si nikaamua nimtongoze mwanangu. Ah, nikamtongoza nikamtongoza, mtoto akaingia laini. Ah, tukamaliza biashara nakwambia. Ehe, sasa hapo ndo pazuri hapo. Twende ukanionyeshe nimuone mtoto wa kizungu na mimi nipate kuona hata japo tu nishike zile nywele zake kidogo.
Eh, eh, eh.
Ah, ushaanza kuniletea mambo yako ya kibwege. Yaani sitaki, sikuruhusu hata kidogo mshike. Yaani mtoto kama yule pale yule. Yaani nilivyopanga, akinikubali ni muoe. Sitaki hata nzi amguse. Nzi wa bongo huko kwanza wananuka.
Yaani sitaki hata mzi amguse, hata majani yasimguse yule. Wewe unataka uniletee habari zako hapa? Tutaishiana urafiki sasa hivi hapa. Ah, mchizi wangu ushawaka. Yaani kukwambia kidogo tu tayari ushalipuka. Yaani kusema kumshika tu nakuwa kama nishamuoa. Ah, basi mchizi wangu bana, mchizi wangu basi. Ah, sasa sikia. Mimi hapa naenda kukuonyesha. Tunaenda kukutana naye. Lakini nakupa masharti yangu kabisa. Ukae kwa mbali, ukae kwa mbali, muangalie kwa mbali mbali tu. Na tena usimchekee sana. Mimi nitakuwa nakuangalia ujue. Nikiona unaanza kuleta habari zako, oh, mimi sisiti. Nitakuua mimi. Nakumaliza kabisa. Poa mshikaji. Twende tu. Mimi nitakuwa kama padri mlokole. Nitakaa zangu pembeni naangalia tu. Ingawa nywele zenyewe nitakuwa sizishiki tena. Nikiona ananiongelesha sana mimi najikunja pembeni kajongo. Wewe twende tu.